Na 22 tulifanya pia wiki ya Mwana Katavi ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, na jambo lolote ukilifanya kwa mara ya kwanza lina mafanikio na lina changamoto. Mafanikio tuliyoyapata ni kwamba tuliweza kushirikisha wananchi, tuliweza kushirikisha wadau mbalimbali pamoja pia na taasisi za fedha katika kutoa elimu inayohusiana na masuala mbalimbali ya kilimo, ufugaji, utalii, uwekezaji na kadhalika, kama nilivyozitaja sekta zote. Riadha, kutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 21 na zinatambulika kama Mwana Katavi Festival Run ambazo zitafanyika na sasa hivi maandalizi yanaendelea kikamilifu. Lakini pia katika hilo tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu siku ya hiyo hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 10 jioni, ambapo pia tutaonyesha ushirikiano, urafiki, lakini pia na kuonyesha vipaji mbalimbali ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Katavi katika sekta ya michezo. Siku ya tano ambayo itakuwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya uhifadhi pamoja na utalii. Tutazungumzia zaidi na kuonyesha mambo yanayohusu uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, lakini pia na swala la upandaji wa miti kwa ujumla wake na masuala pia ya utalii. Kama mnavyofahamu, tuna Katavi National Park na tuna vivutio vingine mbalimbali ambavyo kwa mfano tuna vivutio vya maji moto kule katika halmashauri ya Mpimbwe, tuna mapori yetu ya akiba, tuna Katavi National Park, tuna mito na maporomoko mbalimbali, lakini pia tuna mila na desturi za wananchi wa mkoa wa Katavi ambazo zitahusika kwenye masuala ya utamaduni ndani ya sekta ya utalii. Lakini tarehe pia wadau mbalimbali pamoja na halmashauri zote za mkoa wa Katavi, halmashauri zetu 5, wahakikishe wanashiriki kikamilifu kwa kuwaleta wajasiriamali, kuwaleta wafugaji, kuwaleta wakulima na wadau mbalimbali ambao watakuja kushiriki katika wiki ya Mwana Katavi, lakini pia na kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu katika kujifunza. Nitoe pia wito kwa wanahabari kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuanzia sasa mpaka tutakapohitimisha wiki ya Mwana Katavi ambayo inatupa fursa ya wananchi wetu kujifunza. Tushirikiane kuhakikisha kwamba ujumbe huu unaendelea kutembea na kuwafikia wananchi wote katika mkoa wa Katavi ili waweze kushiriki kikamilifu na kupata manufaa yaliyokusudiwa katika siku hii. Nirudie tena kueleza.